Amen. Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Kaya basoko ya. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie. Hivi unaelewa? Huyu mtu yupo katika roho. Mungu kwanza anamwekea mkono wake, anampa roho wake. Ina maana nguvu za Mungu zilikuwa juu yake, ina maana uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Alafu Mungu anasema, kwa kuwa uwepo wangu uko juu yako, tamka chochote, tamka. Anasema uiambie. Hebu tuseme uiambie. Anasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Utakapokuwa unasemesha hiyo mifupa, usiseme kitu kingine, iambie mifupa, sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako lina masikio. Ugonjwa una masikio. Ule kwa njia ya sauti, kwa njia ya tamko,